J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, leo ikiwa ni Mei 3, 2024, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni taarifa za kisoka, tetesi mbalimbali, lakini update mbalimbali kuhusu nini ambacho kinazungumzwa na wasemaji wa vilabu. Mbali na hapo, wadau wa soka maoni yao ni yapi zaidi, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa zaidi, tangu siku ya jana tuliona sakata la tetesi Kibu Denis ikisemekana kwamba anaizungusha klabu ya Simba Sports Club kuongeza mkataba baada ya kuhudumu Simba kwa misimu kadhaa, na ikionekana kuna vilabu ambavyo vinamhitaji ndio kama ambavyo vinampa jeuri Kibu Denis kutotaka kuendelea na Simba Sports Club. Ni taarifa za kusemekana kwa sababu vilabu hivi havijathibitisha kumhitaji Kibu Denis wala Simba Sports Club hawajathibitisha taarifa hii. Lakini website mbalimbali wachambuzi tunaona tangu siku ya jana wakiwa wanaongelea hilo, wakina Jemedari, wakina Wilson Huruma, ambao wengine wamekuwa wakimpa ushauri, wengine wakiandika vingi sana kuhusu Kibu Denis. Lakini tukiacha hayo, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema sana leo amefunguka kuhusu mpango wa Simba Sports Club kuelekea dirisha la usajili 2024-25. Wao malengo yao ni yapi zaidi kuhakikisha wachezaji wao nyota ambao wanaipambania Simba Sports Club wanabaki. Na picha ambayo ameposti Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunaona ni picha ambayo Kibu Denis yupo. Ina maana moja kwa moja taarifa hii pia inalenga kubaki kwa Kibu Denis. Mbali na kubaki wachezaji ambao wanaipambania, akisema ina maana wachezaji ambao wanaipambania Simba tunafahamu Kibu Denis hawezi kukosekana. Ni baadhi ya wachezaji wachache sana pale Simba Sports Club ukitaja basi wanaopambania Simba Sports Club, na ni hatari, huwezi kumwacha Kibu Denis Prosper. Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nitakusomea kile ambacho amekiandika, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Salon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa leo mapema sana kupitia ukurasa wake wa Instagram official, Ahmed Ally ameandika kile ambacho klabu ya Simba ina msimamo nacho. Ameposti picha ya wachezaji wa Simba, Kibu Denis akiwa anaonekana vizuri kabisa akiwepo, akisema kwamba licha ya timu yetu kusemekana ni mbovu, lakini timu yetu inaongoza kwa wachezaji wake kuhitajika na vilabu vingi zaidi vya ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa tuna kikosi chenye wachezaji bora. Hatujapata matokeo mazuri msimu huu, lakini haiondoi ukweli kuwa wachezaji wetu ni bora sana, ndio maana wanatajwa sana sokoni. Tunachoenda kukifanya hivi sasa ni kubaki na wale bora wenye moyo wa kuitumikia Simba. Katika dirisha hili la usajili tunayemtaka atabaki Simba. Lengo ni kutengeneza Simba tishio, turudi kwenye ufalme wetu. Huyu ni Ahmed Ally. Narudia tena kile ambacho amekiandika, kama hujakielewa basi ukielewe vizuri. Anasema kwamba licha ya timu yetu kusemekana ni mbovu, lakini ndio timu inaongoza kwa wachezaji wake kuhitajika na vilabu vingi zaidi ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa tuna kikosi chenye wachezaji bora. Hatujapata matokeo mazuri msimu huu, lakini haiondoi ukweli kuwa wachezaji wetu ni bora sana, ndio maana wanatajwa sana sokoni. Tunachoenda kukifanya hivi sasa ni kubaki na wale bora wenye moyo wa kuitumikia Simba. Katika dirisha la usajili tunayemtaka tabaki Simba. Lengo ni kutengeneza Simba tishio, turudi kwenye ufalme wetu. Hiko ndicho ambacho anakiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wachezaji ambao watawahitaji Simba watabaki, na kikubwa zaidi wataka kutengeneza Simba tishio ambayo itawafanya warudi katika ufalme wao. Na licha ya Simba Sports Club ikionekana kwamba msimu huu hawana timu nzuri, lakini ndio wana wachezaji ambao wanaongoza kutakiwa na vilabu vingine ndani na nje ya nchi, sokoni wanajiuza zaidi. Unadhani kwa hiki ambacho anakizungumzia Ahmed Ally, Simba wachezaji wake kuhitajika, nini shida sasa kwa Simba Sports Club kama wana wachezaji wazuri na wengi wanahitajika? Unadhani shida kubwa iko wapi? Lakini pia vipi kwa upande wa Simba, kwa the way unavyoiona kwa misimu kadhaa sajili ambazo wanazifanya, wataweza kubakisha wachezaji wao ambao wanapambania? Tukiangalia pale Simba wachezaji ambao wanapambana sana ni kama Che Malone Fondoh, tunaona pia mchezaji kama Henock Inonga Baka, Mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji kama Kibu Dennis Prosper, wachezaji wengine kama kina Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Zimbwe, Shomari Kapombe. Kuna baadhi ya wachezaji pale Simba ni kama icon ya Simba. Ukimzungumzia mchezaji kama Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe ni baadhi ya wachezaji ambao wanapambana sana na Simba Sports Club na wamecheza katika misimu mingi sana wakiwa na klabu ya Simba. Vipi Simba ataweza kubakisha wachezaji wao? Na hiki ambacho nakizungumzia Ahmed Ally, wanaonekana na timu ambayo haijafanya vizuri, ni timu mbovu, lakini wachezaji wao wanahitajika na vilabu vingi. Unadhani tatizo liko wapi kama wachezaji ambao wanahitajika na vilabu vingi lakini wanashindwa kufanya vizuri? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa kuanzia saa 2 za asubuhi huduma zimeanza kuwa wazi na kuendelea mpaka majira ya saa 4 za usiku. J&R Mtita Unisex Saloon tuna matawi Buguruni Rozana, mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Tunafanya huduma nyingi sana. Kwanza bei zetu ni nafuu sana, wala usiogope vioo. Tunachofanya sisi bwana, bei ambayo ya Mtanzania kawaida, affordable kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, lakini mbali na hapo tunafanya pedicure, manicure, tunafanya steamer. Lakini pia tuna saluni za kike ambapo saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna blow dry kwa shilingi 3000 za Kitanzania. Tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tunanyoa fashion zote za nywele pia kwa kina dada. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea ubora wa saluni yetu, lakini pia mandhari nzuri kabisa za saluni zetu zote. Lakini mbali na hapo, jionee vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma kwa wateja wetu na wahudumu wetu ambao ni nadhifu kabisa kwenye muonekano. Mbali na hapo pia uweze kujionea mambo mbalimbali mazuri katika saluni zetu, wateja wetu wakipendeza, picha za video pamoja na still picha. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Karibu tukuhudumie leo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.